Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Waliokuwepo wakifanya kazi CDA, serikali iwachukue wote. Na kipaumbele cha kwanza ni kuchukua watumishi ambao yeye anadhani wanatosheleza kuingia pale na kuendeleza kazi zilizokuwa zinafanywa na CDA. Kwa hiyo akachukua watumishi aliowataka. Watumishi waliobaki wale tumewasambaza kwenye halmashauri, kwenye mawizara, na sasa hivi hatuna mtumishi hata moja ambaye alikuwa CDA ambaye hajapata kazi. Kwa hilo la kwanza likawa limeisha, la watumishi. Maelekezo ya pili tuliyopata sasa ni mali zilizokuwa za CDA. Tunaanza na majengo. Majengo ambayo ni ya kibiashara, kwa mfano maduka au ofisi, Mheshimiwa Rais ameelekeza zibaki chini ya halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Lakini majengo yale ambayo ni ya kuishi, yale ya hame na yakabidhiwe rasmi kwa wakala wa majengo Tanzania. Ndio sababu mmemwona mkurugenzi nani, Chief Executive wa TBA yuko hapa, amekuja kupokea. Mwenzetu anapata neema, mmemsikia hapa mkurugenzi akisikitika kidogo, sasa naanza kunyang'anywa moja moja. Ni katika tu utaratibu wa kutekeleza majukumu ya serikali. Hatuna lengo la kuidhoofisha manispaa ya Dodoma, la. Lakini tumeangalia anapata nini huyu mkurugenzi anapokuwa na majengo kama haya, wakati majengo yote ya serikali yanatakiwa yawe TBA. Na wakati huo huo watumishi wote wa serikali wanahamia Dodoma na hawana maeneo ya kukaa. Nyumba ziko zilizokuwa za CDA zinapangishwa na nyingine zinalipiwa, wengine wapangaji hawalipi, ili mradi fujo tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba nyumba zote zile ambazo ni za makazi zihamishiwe mara moja TBA. Na TBA hawatapata hiari ya kumpangisha mpangaji wanayetaka. Hizo ni kwa ajili ya watumishi wanaohama kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, makao makuu ya nchi. Hayo ndio maelekezo. Kwa leo tuko hapa tufanye shughuli moja ya kukabidhiana. Wenzetu wa upande wa uhakiki mali wamefanya kazi kubwa. Wamepita, wameangalia majengo yote. Wamekuta kuna majengo kwa majengo yako 141. Lakini katika majengo hayo kuna magorofa 45. Sasa tukiangalia ni familia ngapi zinaweza zikaingia katika haya majengo tunasema 41, tumehesabu ni familia 438. Kwa hiyo watumishi, matarajio yetu sasa kwa TBA Ni kwamba watumishi 438 walioko Dar es Salaam watapata makazi hapa Dodoma. Na ni vizuri tukaanza na wale ambao mnaosema kwamba wanasema wako entitled. Kuna wakurugenzi wako kule bado hawajapata majengo, mtaangalia na status ya majengo haya, mtayapitia vizuri ili sasa yawe tayari kupokea watumishi hawa ambao wanahamia Dodoma. Hilo ndio lengo.
Msingi Mheshimiwa Katibu Mkuu, kufuatia maelekezo yako ya barua ambayo ilikuja ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2017 ikielekeza haya uliyosema leo, na sisi kama manispaa ya Dodoma kimsingi tuliyapokea, na katika hali ya kawaida katika serikali maamuzi ya serikali huwa yanatekelezwa pale yanapokuja kwa watendaji. Na kimsingi niseme tu halmashauri ya manispaa ya Dodoma katika hili hawana masikitiko. Hawana masikitiko kwa sababu hata jana tulikaa kwa kikao cha kamati ya fedha na utawala, niliwashirikisha, lakini katika na kwa nini hawana masikitiko? Kwa sababu ya lengo lenyewe ya kwamba hizi nyumba kweli Dodoma sasa inakwenda kuwa na hadhi ya jiji, lakini kubwa zaidi ni makao makuu ya nchi. Na tumeona kuna changamoto ya makazi kwa watumishi wote wa umma wanaotoka Dar es Salaam. Sasa jambo hili nao ni la heri kwa sisi sote, kwa sababu sisi sote tunafanya kazi katika serikali moja.